Alimpa maagizo ya kuwaambia wana wa Israeli. Musa alikuwa ni kiongozi mkuu, sema kiongozi mkuu. Kama Yesu. Yesu alikuja na maelekezo mapya, sema maelekezo mapya.
Maelekezo mapya.
Lakini Musa alikuja na maelekezo ya awali. Yana maana watu walikuwa wajui tutaendaje na Mungu. Kwa hiyo Mungu alimteua Musa ili watu wajue mapenzi ya Mungu kupitia nani? Musa. Sasa Mungu alikuwa anasema na Musa kwamba hao watu ambao unaowaongoza hawa, ili waweze kufanikiwa, kwanza nimewapa nguvu ya kuchagua. Ameweka mema na uzima. Na mema na uzima ni nini? Ni neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndani mwake ndimo mna uzima. Neno la Mungu linakutakasa. Neno la Mungu linakuweka mahali pa juu. Biblia inasema kwa kuwa umekaza kunipenda nitakuokoa na kukuweka mahali pa juu. Haleluya.
Amina.
Maana Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha maana yake ni nini?
Kwa Mungu.
Acha nikwambie. Ni kwamba neno ndio Mungu mwenyewe. Sema Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Sema Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo sasa utakapotaka kuishi ushike amri za nani? Shika amri za Mungu. Hapo kuna kuchagua. Utachagua mema ama mabaya. Utachagua mauti ama uzima. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Mwambie nachagua mema
Unachagua mema ama mabaya?
ama mabaya. Amekwambiaje?
Umenyamaza.
Hata kama Makata angekuwepo hapa angesema ni mema. Amina. Jamani, au ninadanganya uongo?
Amina.
Kwanza kuja tu kanisani umeamua. Amina.
Amina.
Ili uweze kufanya jambo lolote lile lazima ufanyeje?
Uamue.
Kufanya mema lazima ufanyeje?
Uamue.
Kufanya mabaya lazima ufanyeje?
Uamue.
Ukiona mtu anafanya mabaya jua kaamua huyo mtu. Na Mungu naye anataka uamue mambo mema. Haleluya. Amua mambo mema. Ukiona sauti inakuja inasema fanya neno baya, ama inakwambia fanya, ikisikia kutoka kwa Mungu utaishi maisha marefu na utastawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukisikia kutoka kwa shetani utakufa.
Amina.
Amina. Angalia Adam na Hawa. Adam, tuanze kwanza na Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisikia Mungu alimwambia kwamba usile tunda hii, mkila mtafanyaje? Kufa. Si sauti ya Mungu hiyo?
Ndio.
Shetani anambia nyoka, shetani. Haleluya.
Amen.
Mwanaume akaamua kumsikiliza nani? Mwanamke akamsikiliza nani? Shetani.
Shetani.
Mwanaume naye pia akamsikiliza nani?
Mke wake.
Mwanamke. Na Mungu alimhukumu, alilaani ardhi sio kwa sababu Adam alikula. Hapana, maana alisema ukila hakika utakufa. Tayari walikuwa wameshamaliza.
Yes.
Haleluya. Ila Mungu alilaani ardhi kwa sababu mwanaume aliamua kumsikiliza mke wake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwapende wake zetu.
Amen.
Tuwapende wake zetu sana.
Amen.
Kama nafsi yetu.
Yes.
Lakini mwanamke sio wa kusikiliza kwa mambo yote. Na nyumba ambayo mwanamke ndio top anaongoza, angalia vizuri, nyumba hiyo ina tabu. Haleluya.
Amen.
Nawaambia kweli, na wamama na tukaziane macho. Ukiona nyumba ambayo mwanamke ndo ana neno la mwisho, nyumba mengi. Mwanamke, nasema hivi, tuwasikilize pia zaidi, tuwapende. Hebu sikia kauli yangu, tuwasikilize zaidi, tuwapende. Maana yake ni kuwavumilia kwa mapungufu na makosa walionayo. Unanielewa?
Amen.
Lakini usimsikilize kwa mambo yote. Usiwe bwana ndio. Na nyumba yote mwanaume ni bwana ndio. Nyumba hiyo ina mapungufu mengi. Tena mapungufu hautaiona wewe, watu wataiona nje. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema kwa kuwa unasikia sauti ya mke wako, ardhi imefanyeje? Imelaniwa. Kwa hiyo amua kusikia mema, roho yako isikie neno la Mungu. Roho yako iamue kusikia neno la nani? Roho yako iamue kusikia neno la nani? Roho yako iamue kusikia neno la nani? La Mungu. Maana.